Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora ujosogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumeka ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana chini baada ya mama mzazi wa Zuchu bana, bibi ya DJ Omar Kopa, nguli ya muziki kwa taarabu kwa visiwani Zanzibar, kumzungumzia Diamond kumchana makavu. Hii ni baada ya Diamond bana kuonekana kwamba amekuwa akimdhalilisha sana Zuchu, kwa maana kwamba Diamond amekuwa akitumika sana kumdhalilisha Zuchu kwenye mitandao ya kijamii, kwa maana kwamba bila Diamond Zuchu asingeweza kudhalilika na kuitwa king'ang'anizi kisa mzee mzima Diamond. Sasa kitendo cha Diamond bana kuzungumziwa hivi kwa mitandao ya kijamii, baadhi ya mashabiki wa Diamond bana wamezungumza kumchana makavu mama yake na Zuchu kusema kwamba Zuchu bana hakulazimishwa kuwa na mahusiano na Diamond, lakini yeye amekuwa akimng'ang'ania Diamond kila siku licha kuwa anafahamu kwamba Diamond sio mwanaume mwanamke mmoja. Sasa kitendo cha yeye Zuchu bana kuendelea kumng'ang'ania Diamond licha kuwa Diamond amekuwa akimpiga matukio mwanadada Zuchu, hiko ndicho ambacho kinatufanya sisi mashabiki tuweze kumzungumzia Zuchu kumuita king'ang'anizi. Lakini ingali ya kuwa Zuchu angeondoka kwenye mikono ya Diamond angeishi maisha yake. Sasa ni kama kuna mtu angemuita Zuchu king'ang'anizi. Kwa hiyo imeonekana kwamba Zuchu dhahiri sheria kwamba hawezi kuishi bila sio kutoka Wasafi. Hapa namzungumzia mzee mzima Diamond Platnumz. Lakini ikumbuke tu kwamba juzi kati hivi mwanadada Zuchu wakati yupo huko Comoros kwenye show zake ambazo ameenda kufanya bana, alisikika Zuchu akizungumza kusema kwamba yeye kwa Diamond ni ngumu sana kuachika, kwa maana kwamba na mwaka huu wale wote ambao hawaamini kuhusu Zuchu na Diamond na kwamba hapo katika mahusiano atawashangaza baada ya kutangaza Zuchu kusema kwamba atavalishwa pete na mzee wa Diamond kabla huu mwaka kuisha. Lakini pia amezungumza kusema kwamba lazima atafunga ndoa na Diamond. Lakini Zuchu amefika mbali zaidi kusema kwamba lazima atamzalia Diamond kwa sababu hakuna mwanaume ambaye anampenda hapa duniani kama Diamond na wala hawezi kumsikiliza mtu yoyote akizungumza lolote kumhusu mzee mzima Diamond. Kwa hiyo hata hiki ambacho amekizungumza mama yake na Zuchu imeonekana tu kwamba Zuchu kama vile amekikataa hivi kutokana na kuonekana kwamba yeye sio kama anadhalilishwa na Diamond, ila yeye mwenyewe amekuwa akimpenda Diamond, kwa maana kwamba Diamond bwana licha kuwa sio mwanaume waamini wa mwanamke mmoja, lakini yeye mwenyewe Zuchu amelizika na Diamond hivyo hivyo, licha kuwa amekuwa akilalamika kipindi fulani hivi, lakini mwisho wa siku anakuja na nyamaza. Na imefika mbali zaidi Zuchu kuweka wazi kusema kwamba yeye na Zuchu bwana, amini yeye na Diamond bwana ni ngumu sana kuachana hata iweje. Ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii kumhusu mzee wa Diamond na mwanadada Zuchu, na Zuchu kufika mbali kusema kwamba hawezi kuachana na Diamond hata iweje. Na hii imetokana na baadhi ya mashabiki pamoja na watu ambao hawapendi kuona Zuchu akiwa na mahusiano na Diamond, ikiwa mwanadada Mange Kimambi. Zuchu anataka kuonesha kwamba kama vile kuwadhalilisha hivi, kwa maana kwamba Mange Kimambi pamoja na mamake na Diamond wamekuwa wakiishi sana kutaka mwanadada Zuchu bana aachike kutoka kwa mzee mzima Diamond, lakini Zuchu amekuwa akimng'ang'ania mzee mzima Diamond na kusema kwamba hawezi kuachika kwa Diamond. Na ikumbuke kwamba mamake na Diamond alisha kuzungumza kusema kwamba hayatambui mahusiano ya Zuchu na Diamond. Kitu ambacho anaelewa ni kwamba Zuchu kwa Diamond ni mtu na bosi wake, kwa kwamba Diamond ni bosi lakini Zuchu ni mfanyakazi wake. Kwa hiyo ni ngumu sana bosi kutoka kimahusiano na mfanyakazi wake. Kwa hiyo haya yote ambayo amekuwa akiyazungumza mamake na Diamond, lakini pia yale ambayo amekuwa akizungumza na mwanadada Mange Kimambi ndio alimfanya mamake na Zuchu, bibi ya DJ Omar Kopa, kuzungumzia hili swala na kusema kwamba Zuchu bana amekuwa akidhalilika kwa mitandao ya kijamii chini kutokana na Diamond bana kutumika kumchafua mtoto wake Zuchu kwa mitandao ya kijamii. Lakini Zuchu bana sio kwamba alikosa mwanaume wa kuweza kuwa naye katika mahusiano, kwa kwamba Zuchu ni superstar, lakini pia Zuchu hivi sasa bana ana pesa, kwa hiyo ni dhahiri shahiri kwamba anaweza kuwa na mwanaume yoyote yule ambaye anayemtaka. Lakini Diamond kutokana yupo na Diamond kwa sababu wanafanya kazi, lakini Diamond amekuwa akitumia weakness ya Zuchu kumchafua kwa mitandao ya kijamii, kwa sababu kama ni kweli asikilizi hawa ambao wanakuwa akizungumza, kwa nini Diamond amekuwa akimuonesha matukio ambayo hayafai mtoto wake Zuchu kila siku? Kwa nini amekuwa akifanya hivyo? Ni kitu ambacho kiukweli mama yake na Zuchu amekizungumza kwa hisia sana, kwa sababu Diamond anayaona haya mambo ambayo amekuwa akizungumza kwa mitandao ya kijamii kumhusu Zuchu, amekuwa akiyasikia watu wakiwa wakimzungumzia Zuchu kwamba king'ang'anizi. Sasa kwa nini asishauti? Kwa nini asizungumze kusema kwamba hawa wote ambao wanamzungumzia vibaya Zuchu, yeye Zuchu anampenda? Lakini amekuwa tu akikaa kimya kwa maana kwamba kama vile anapendezwa na kile ambacho kimekuwa kikizungumzwa. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba Diamond amekuwa akitumika sana kumdhalilisha mtoto wangu kwenye mitandao ya kijamii ili yeye aweze kujipatia umaarufu, kwa sababu tayari ameshaelewa kwamba kila anapozungumziwa Zuchu kwenye mitandao ya kijamii na yeye amekuwa akijipatia jina. Sasa hii kauli ambayo amezungumza mama yake na Zuchu, kweli ni kwamba kuna baadhi ya mashabiki wameielewa venye ambavyo wameelewa wao, na wengi kuzungumza kusema kwamba mama yake na Zuchu amezungumza haya, ilibidi amzungumzie mtoto wake, kwa sababu yeye mtoto wake Zuchu bana ndio amekuwa akimng'ang'ania Diamond, kwa sababu Diamond ana mambo mengi ambayo anaendelea kufanya na wanawake wengine, lakini yeye bado amekuwa aking'ang'aniza kumng'ang'ania Diamond.
Mara kusema kwamba anampenda. Kwa hiyo yeye kama mama ilibidi akubali hizi fedheha ambazo zinaendelea kwa mtandao wa kijamii kwa sababu mtoto wake mwenyewe Zuchu ndio ameyataka. Lakini pia mama ake na Zuchu amezungumza kusema kwamba Mange Kimambi ilibidi ya stop hiki ambacho anakifanya kwa maana ya Zuchu, kwa sababu kila siku amekuwa akimzungumzia vibaya Zuchu kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba amekuwa akijipendekeza kwa Diamond licha kuwa yeye mwenyewe anafahamu kwamba Diamond naye pia amekuwa akimpenda Zuchu. Lakini pia mama yake na Zuchu amemtahadharisha pia mama yake na Diamond kusema kwamba angewaacha Zuchu na Diamond waendelee kuwa katika mahusiano yao kuliko hivi ambavyo inakuwa mtoto wake Zuchu amekuwa kama vile kwenye fedheha fulani hivi kuonekana kwamba kama vile amekosa mabwana. Haya ambayo amekuwa akiyazungumza Zuchu sio kama anapenda, ila anazungumza ili kuonesha kwamba kama vile Diamond anampenda hivi, lakini kweli ni kwamba ndani ya moyo wake kuna vitu ambavyo vinamuuma sana juu ya haya ambayo amekuwa akiendelea, kwa sababu kuna mwanamke ambaye anapenda kupokea yale ambayo amekuwa akizungumzia vibaya juu ya mwanaume ambaye atakayekuwa naye. Kwa hiyo ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu ya kile ambacho nimekusogezea. Lakini kubwa zaidi ndio nimekusogezea hapo mpenzi wa YouTube Media kwamba mama yake na Zuchu amezungumza kwenye mitandao ya kijamii kusema kwamba Diamond bwana amekuwa akitumika kumchafua mtoto wake kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Hii ni kutokana na Diamond kupretend kwamba anampenda Zuchu, kumbe ampendi, kwa maana kwamba kama angekuwa anampenda Zuchu basi hawa ambao amekuwa akizungumza kwa mitandao ya kijamii angetengeneza mazingira kuwazungumzia vibaya ili waweze kunyamaza, kwa sababu hawa wanapata kiburi, wanapata vichwa kutokana na Diamond amekaa kimya bila kuzungumza lolote baada ya watu kumuita Zuchu ni king'ang'anizi. Ni kitu ambacho kiukweli kimeendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Na nini cha kuzungumza juu ya kile ambacho nimekusogezea, unadhani kwamba kauli ambayo amezungumza mama yake na Zuchu kusema kwamba Diamond amekuwa akitumika kumchafua mtoto wake Diamond kwa mitandao ya kijamii, unadhani kwamba ni kweli au Zuchu mwenyewe ana kilanga kumng'ang'ania mzee mzima Diamond? Hem, drop ya comment hapo chini juu ya kile ambacho nimesogezea. I hope mmeenjoy tufikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa kipindi kile ambapo na trend Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno andika subscribe, pia za notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati, maana Bio Media ni kitu chako bora kujipatia updates za mastambo wanapenda ndani na nje ya nchi ya Tanzania. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.